Ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na saratani. Kwa upande wa VVU, nchi yetu imekuwa ikipambana na janga hilo kwa miongo minne sasa. Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi nchini, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa watu wazima, yaani vijana kuanzia 15 kwenda mbele kwenda juu zaidi, ni asilimia 4.4 kwa mwaka 22-23. Lakini nadhani asilimia zinaendelea kuwa hivi, sababu kutokana na taarifa ya waziri hapa, tulipofanya zoezi la kupima hapa Mwanza, asilimia 4 ilikutwa na maambukizi. Kwa hiyo hii ndiyo asilimia tunayokwenda nayo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi vijana kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari na kujiepusha na maambukizi haya. Swala jingine nihimize sana swala la michezo na mazoezi kwa vijana ili kujilinda na maradhi ya shinikizo la damu, kisukari, lakini pia kwa upande mwingine hili halitokani na mazoezi, lakini lishe bora, masuala ya saratani yanayotokana kwa ujumla, maradhi yote yanatokana na mwili zembe, mwili unaokaa kaa tu, hauna mazoezi, haufanyi kazi, upo upo tu. Haya mambo yanajitokeza. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonesha kuongezeka kwa kasi kwa maradhi haya kunakotokana na mitindo ya maisha na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo wanangu, watoto wangu, vijana wangu, mazoezi ni jambo la muhimu, michezo ni jambo la muhimu ili kuepukana na maradhi haya. Ndugu zangu na vijana, kwa kuwa mbio za Mwenge zinahitimishwa hapa Mwanza,